Karibuni sana katika kipindi chetu cha Bible Study kinacholetwa na Kanisa la Umoja lililoko katika makao yake makuu hapa Dallas, Texas. Kama ilivyo kawaida, leo ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi na kipindi chetu kitakuwa cha maswali na majibu na kita last about dakika 90. Kwa wote mlioingia, karibuni sana na Bwana Yesu asifiwe. Na kwa niaba ya waratibu wenzangu tunashukuru kwamba mmeweza kutujoin leo katika kipindi cha leo. Na basi kabla hatujaanza, ningependa kumwomba Kaka Jerry aweze kutupa guidelines za kipindi chetu cha leo. Karibuni sana.
Amen,
Amen, amen,
Karibu Kaka Jerry.
amen.
amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu dada Hilda Byabato-Curry kwa kutukaribisha kwa siku ya leo, na karibuni tena katika kipindi chako cha Bible Study, kipindi kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja ama makao makuu pale Dallas, Texas, lakini pale ulipo na wewe ni mwana Umoja. Kwa kama kawaida basi, Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa tuna kile kipindi cha maswali na majibu kama alivyosema dada Hilda. Tunakupa nafasi ya mwisho kwa hivi sasa kuwa shemasi. Angalia simu yako, ipo ile flyer iliyokukaribisha katika kipindi hiki. Tafadhali iforward kwa watu wengine watatu ukiwakaribisha katika kipindi hiki mahsusi kabisa. Na kwa siku ya leo basi, kwa wale ambao mnafahamu huduma zetu, tunakuwa hatuna mwalimu mmoja, tunakuwa hatuna fundisho, bali tunaenda kwenye maswali na majibu kwa dakika 90 kama alivyosema dada Hilda. Lakini kabla tujakwenda huko, wakati unaendelea kuforward ile message kuwa shemasi kukaribisha watu wengine, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua. Yeye atakuwa na kazi ya kutufungulia kipindi chetu kwa sala ya jioni, and then tutaingia moja kwa moja katika kipindi cha maswali na majibu. Karibu sana mchungaji.
Asante sana, nimshukuru Mungu kwa ajili yako Brother Jerry, Hilda, Prisca na Brother Jim. Tuende kufungua kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema ili kujifunza kila mmoja na mwenzake. Sasa Baba, tunapokwenda kuanza kipindi hiki kizuri kabisa, tunakianza katika jina lako Mungu Baba na jina lako Mungu Mwana na jina lako Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kwa kutufunga kipindi kwa sala hiyo ya kufungua kipindi. Naam, angalia simu yako, kila mtu ambaye katika line kwa hivi sasa tumeshaimute tayari. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo, and then utaanza kwa swali lako ambalo tunategemea kwamba utaweza kuliframe na ya dakika 2. Yoyote atakayepata nafasi ya kulijibu tutampa nafasi ya upendeleo atajibu kwa dakika 3. Karibuni, kipindi kimeanza rasmi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Nafikiri ni dada Pude huyo wa Kansas, karibu.
Amen.
Asante sana kaka Jerry, kazi yako ni njema sana, Mungu akubariki.
Amen.
Nashukuru sana. Mimi nina swali na swali langu litatoka kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 4 mstari wa 4 linasema ya kwamba mbinguni kuna wazee 24 na wenye uhai wanne. Sasa swali langu ni kwamba hao wazee ni watu au ni watu wa aina gani? Kwa sababu walisema wenye uhai ni wanne alafu wazee 24. Sasa swali langu lilikuwa napata utata, sijui hao wazee kwa nini wasiseme tu ni watu au watu wenye uhai au wengine ni vijana au mimi hapo sijaelewa. Naomba ufafanuzi. Alafu na B, hilo swali lina namba B ni kwamba tunaambiwa kwamba mbinguni hakuna wazee au vijana. Sasa nilikuwa nasoma hapo sikuelewa. Alafu niko kazini, nitasikiliza kwenye mute. Amen.
Amen. Sana sana kwa swali nzuri kabisa, detail kwa dada yetu Pudensiana kutoka pale Kansas. Amefanya reference ya kitabu kile cha Ufunuo 4:4, na kama amesikia swali lake vizuri, ana maswali katika ile namba iliyoandikwa pale wazee 24. Kwa sababu ametambika kitabu, basi naomba nikisome ili wote tuko pamoja. Ukiangalia Ufunuo 4 mstari wa 4 Inasema viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Tarudia. Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Muuliza swali anataka kujua kuhusu wale 24, kwa nini wametamkwa kama wazee na wako hai ama hapana. Nafikiri nimekusikia vizuri sehemu ya mwisho kuhusu uhai pale. Naomba nikaribishe mtu yote kujaribisha kuchangia katika hilo. Mtu yote, alama nyota nambari 6, Ufunuo 4 mstari wa 4. Kuna viti 24, kuna wazee 24. Muuliza swali anataka kufahamu, nafikiri kibiblia, 24 inahusiana na nini na kwa nini wazee na kama wako hai ama hapana. Najua tunakuna vichwa, lakini kama kuna mtu ambaye ameshakipitia kile kitabu cha Ufunuo, naomba tusaidiane hapo. Okay, naona bado tunakuna vichwa. Kabla sijali pocket, nikaribishe wachungaji ambao naona katika laini, watumishi, kama kuna ambaye amepata nafasi ya kusoma ule mstari na kuweza kurecall something, naomba tusaidiane hapo. Ufunuo 4 mstari wa 4. Swali linataka kujua significance ya wale wazee 24 na kama wako hai.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Mimi sio kwamba niko tayari kuchangia, lakini ndugu zetu wa Houston walifundishwa kitabu cha Ufunuo kwa kina. Sasa labda kama tuna wana umoja Houston pale kama Brother Alani, mtumishi wa Mungu Ruela, Pastor Lilian, labda wanaweza wakatuanzishia hapo, kwa sababu wao walipata neema ya kufundishwa kitabu hicho kwa kina.
Amen, amen. Sana sana katika ukaribisho huo. Jaribisha kupekua hapa katika master sheet yangu hapa. Hao watatu wa mwanzo sijawaona, jaribisha kuangalia wengine haraka haraka. Kuna mmoja ambaye ameingia sekunde chache kabla wakati mtaji unazungumza. Kabla sijamtaja, wenzetu kutoka Houston tumepata taarifa kwamba mlipata nafasi ya kusoma vizuri kitabu cha Ufunuo. Kuna swali limekuja hapa, liko very specific, kitabu cha Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 4. Muuliza swali anataka kujua kwa nini wametajwa 24 pale, wale wazee 24 na kama wako hai. Nafikiri hata kujua also significance of that, na kwa faida ya kwamba umeingia hivi punde, Ufunuo 4:4 inasema na viti 24 vile kizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Huu ndo mstari ambao muuliza swali ameukuta akaona tujaribishe kumwelewesha, tuchangie hapo. Kuna mtu ambaye anaweza akatusaidia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi, na muongeze sauti kidogo. Nimeshakutambua, kiongeza sauti kidogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen, amen. Karibu mchungaji.
Amen. Ni Pastor Kapipi hapa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Nina Kwanza nashukuru kwa swali zuri sana la huyu aliyeuliza hilo swali ya, na limenifanya mimi ni tafakari kidogo na nirudi, limenirudisha darasani, limerudisha kumbukumbu kidogo darasani. Kwa hiyo nitajaribu kusema kwa sababu ninakumbuka, ila nina uhakika kabisa ya kwamba nina noti nzuri sana ya hiyo revelation ambayo niliisoma vizuri sana sana sana. Kwa hiyo kuna kitu kimoja tu ambacho kitanipa ambacho kidogo na atanipa muda, basi nitasema navyofahamu, ila atanipa muda afu nikirudi tena naweza nikapata jibu hasa la upande mmoja. Maana amesema na nadhani kuna swala ataniuliza ambalo nadhani nahitaji nikirudi hapo niweze kupata evidence ya kuweza kujibu kwa uzuri bila wasiwasi wowote. Lakini jibu la kwanza ni kwamba kweli wako hai, hao wako hai. Sasa swala ambalo linatakiwa lije, je, ni akina nani? Kwa hiyo upande wa B yani nina uhakika kijibu kabisa jinsi lilivyo na upande wa A ndo ambako lazima nirudi tena kuangalia kwenye hizo notebook zangu ambazo ni guideline ambako niweza kuweza kuandika hilo somo, hicho kitabu kipo. Ni kwamba wale wazee 24 tulivyokuwa tunafundishwa sisi na wanatheolojia hao scholars walikuwa wanatuambia kwamba ni manabii 12 wa Old Testament halafu na apostles 12 wa New Testament, wale ambao Yesu aliweza kuwachagua wale 12 huku na 12 huku. Sasa wale kwenye Old Testament ndo nimesema kwamba na nikirudi kule naamini kwamba hata siku mbili tatu hizi nadhani naweza nikapata jibu nikamjibu vizuri sana. Lakini kwenye hawa wa New Testament kama nakumbuka vizuri, kuna kitabu nilikuwa najaribu kukitafuta hapa, sikukipata, ila historia yake tunaifahamu ya kwamba kuna yule mama wa wana wa Zebedayo kama nakumbuka, alimwendea Yesu akawa naomba ombi juu ya wanawe. Yesu akamwambia ombi gani? Akasema nataka wanangu wawili hawa waketi, mmoja mkono huku na mkono huku katika ufalme wako, ndo katika vile viti. Halafu Yesu akasema kikombe nitakachokinywa watakinywea? Wakajibu ndio. Akasema hiki kweli watakinywea, lakini habari ya kuketi sio kazi yangu mimi, sijui. Ina maana hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe. Sasa katika ule ufalme wa Mungu atakapokuwa ndo ameshakuja sasa, Yesu anatawala, ndo hivyo huo mpangilio ndo utakuwa hivyo kwamba kutakuwa na watu 12 the apostles ambao wataketi, halafu kutakuwa kuna 12 tena ambao ni wa Old Testament na New Testament ambao watakuwa wanarepresent ule msingi mwenyewe kabisa wa Israeli kama Mungu alivyochagua tangu mwanzo kama kanisa. Kwa iko hivyo, kwa wale ni watu ambao wako hai. Ya ndo maelezo ambayo niliyapata kutoka kwa scholars wakati nasoma ile revelation, nilikuwa nikiwa chuo. Kwa hiyo ila hiyo na nini nayo kabisa, sema tu kwa sababu ndo hivyo swali limekuja, mtu kuweza kutegemea linakujaje, huwezi ukakichukua na kuanza kupekua na kuanza kukupa majibu vizuri, lakini hiki ndicho ninachokumbuka ambacho mimi niliweza kufundishwa. Iko hivyo, wako hai na hao wanawakilisha Old Testament prophets na New Testament apostles. Asante sana, Mungu awabariki. Naamini wengine nao ambao wamesoma hapo wanaweza wakawa na kitu ambacho walikipata kutoka katika kujifunza kwao. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapipi kwa kutuanzia hapo. Ninawiwa wakati tunakaribisha mtu mwingine kama alivyosema, kuona kama tunaweza tukajifunza zaidi. Labda ukiniruhusu nikunje mkono kidogo, inaweza ikawa rahisi, inaweza ikawa sio rahisi, kwa sababu umetamka kwamba wengine hawa walichaguliwa na Yesu, na kwa sababu namba ni ile ya 12, je, ni wale wale ile timu yake ya mwanzo including Yuda Iskariote? Yuda yuko katika hicho kiti ama hawa ni wengine? Kama una hilo jibu sasa hivi.
No, huwezi Yuda hayumo kwa sababu alifeli. Yuda hayumo kwa sababu alifeli, ila tunafundishwa nadhani na watu wengi wanakubali na wanakubaliana na hii logic ya kwamba nafasi ya Yuda iliweza kuchukuliwa na Apostle Paul. Apostle Paul ndo alikwenda kuchukua ile representative, sio yule Matias ambao walimchagua kwa kura.
Kwa sababu ile kazi sio ya kura, ile kazi ilikuwa ni Yesu anachagua. Sasa achana na yule ambao akina Petro alikaa wenyewe wakasema wao tulikuwa 12, si mmoja amefanyaje, wacha tuchague. No, sio yule. Amen. Iko hivyo, ni Apostle Paul.
Na ndio swali langu lilikuwa limekuja hapo hapo. Amen. Swali langu lilikuwa limekuja hapo hapo kwa waliochaguliwa. Kwa hiyo hawa nafikiri tutakuja kupata jibu baadaye, na nikaribisha watu wengine waingie hapo. Nafikiri kuna sababu ya kuwafahamu hao. Naam, kama alivyosema Mchungaji Kapipi katika sehemu ya kwanza swali hili, kama kuna mwingine ambaye atakuwa amevuta recollection vizuri, karibu tuchangie. Ameshajibu sehemu ya kwanza, amesema kwamba wapo hai. Ametoa jibu kwamba significance ile kwamba alikuwa ni 12 wa Old Testament na 12 wa New Testament. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo amesema kwamba inabidi akapekue karabasha lake. Sasa nikaribishe kama kuna mtu mwingine ambaye labda kwa maelezo haya ameweza kurecall baadhi ya vitu kabla sijarudi kwa muuliza swali. Karibu, angalia simu yako, alama nyota namba 6 ikitoka kutoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, jibu lako na dakika 3. Karibu tuendelee. Naam. Nafikiri kwa ukimya huo nitasema kwamba swali litaendelea. Swali litaendelea. Inawezekana likaja likaendelea katika kipindi chetu kijacho cha maswali na majibu, inawezekana ikapata jibu katikati. Labda nirudi kwa muuliza swali dada Pudi, anafahamu umesema uko kazini, unaweza usizungumze vizuri, lakini
Bwana asifiwe.
Bwana
amen, amen, amen.
Yesu asifiwe.
Karibu. Amen. Labda tusubiri dada Pude, labda kuna mtu labda anajaribisha kulijibu hilo. Subiri kidogo dada Pude. Kaka karibu.
Sikuwa nataka kujibu swali, nilikuwa nataka labda kuuliza swali ambalo labda itatusaidia wote. Mimi naitwa Rola. Mchungaji Kapipi, kwa habari ya hao ambao tunasema wako hai, unafikiri walishapita katika ule ufufuo wa kwanza na wa pili, walishafufuliwa tayari, wako mbinguni, walishanyakuliwa? Maanake kama Biblia inavyosema watu watafufuliwa kwanza, alafu tulio hai tutachukuliwa pamoja nao. Unahisi kama wameshafufuliwa tayari? Labda tuweke sawa hilo swali. Amen.
Amen. Asante sana Pastor Ruela katika changizo hilo. Dada Pude, naomba usubiri kidogo. Mchungaji Kapipi kutoka pale Tanzania. Nakumbuka ulichokisema hapo awali kwamba kuna vitu unataka ufungue karabasha kumbuka, lakini katika hilo swali kipengele C lilokuja hapo kwa mchungaji Ruela, unaweza kutusaidia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Pude.
Ya, uliniita kaka Jesse?
Yes, nilikuita lakini mchungaji Ruela akawa na la kuongeza, kwa hiyo nikakuweka kwenye pause kidogo, but umesharudi, nafahamu uko kazini, basi endelea, karibu.
Okay. Okay. Mimi nilikuwa nimesema sijakubaliana na swali la Pastor Kapipi kwa sababu ukisoma Ufunuo 4, Ufunuo 4:6-11 kuna wenye uhai wametajwa kabisa wanne, wana macho mbele na nyuma, na wazee hawakutajwa kama wana uhai au wamekufa. Sasa kama walikuwa wako hai, mbona wenye uhai wanne wametajwa, wao hawajatajwa?
Okay, kwa hiyo ribato yako ni kwamba unasema kwamba wale 24 hawako hai kwa sababu hawajatajwa kwa majina. Nimekusoma vizuri?
Kwa sababu kama ukisoma Ufunuo 4 mstari wa 6 mpaka 11 kuna wanaotajwa kwamba wako hai ambao ni wanne. Wazee 24 hawajatajwa kama wako hai au wako namna gani. Na swali langu ndio liko hapo, kama wenye uhai wanne walitajwa, mbona wale wazee 24 hawakutajwa kama status yao?
Okay. Asante. Kwa hiyo nafikiri kama nimekusoma vizuri, wakati naye kila mtu anaandika hapo, ribato yako inasema kwamba kuna wanne wametajwa kwa majina. Kwa hivyo kama wametajwa majina, umetranslate kwamba kwa sababu majina yapo wao wako hai, lakini hawa wametajwa kwa namba.
Yes, ukisoma yes. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Translation yako kwa hivi sasa ni kwamba hawako hai kwa sababu hawajatajwa majina.
Yeah, ndio utata unatokea hapo, kwa sababu ukisoma Ufunuo 4 mstari wa 6 mpaka 11 Kuna wenye uhai wanne ambao wana macho nyuma na mbele, wametajwa kama wana uhai, lakini wazee hawakutajwa kama wana uhai, wametajwa kama wazee.
Amen. Tumefika pazuri na nafikiri sasa inaweza kuonyesha vizuri kabisa na ile swali lilokuja kutoka kwa mchungaji Rwela ambaye alitaka kupata ufafanuzi kama walishapata ufufuo, ametamka ule wa pili. Kwa hivyo nafikiri tunaenda vizuri katika swali hapo. Nikaribishe mtu mwingine ambaye anajaribisha kuchangia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Dada Lois.
Mimi naongezea tu kidogo kwamba katika hiyo Ufunuo sura 4 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 11, lakini ule wa 10 umesema kabisa kwamba ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, na kuzitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe. Kwa hiyo hata wale wazee 20, wale unaosema wale wanne wako hai, hata wale 20, kwa sababu hapa wamejumulishwa kwenye ule mstari wa 10. Ukitafakari mimi sijui ni wakina nani na nani, lakini hapa amewajumlisha wote kwa mtazamo wa lile neno ambalo linasema kwenye hii Ufunuo.
Amen. Amen.
Ndivyo ambavyo mimi nataka kuongezea kwamba wako hai, isipokuwa sasa tunasubiria kwamba ni wakina nani ambao walichaguliwa kuwepo, wako hai. Hawawezi watu kusujudia maiti, wanaosujudia wanakuwa wako hai. Amen.
Amen. Asante sana, nimepata nafasi kulisoma hilo vile vile. Kwa hivyo nafikiri dada Pude, at this time tumepata vitu viwili. Tumepata 24 ni wapi kwa maana ya breakdown, 12 ya Agano la Kale, 12 ya Agano Jipya. Dada Lois ametusomesha hapo mstari wa 10 katika mlango huo ule wa 4. Wale 24 wametamkwa wanachokifanya. Kwa hivyo kama wanakifanya hivyo tutakubaliana kwamba wako hai. Mchungaji Kapipi alisema kwamba anahitaji muda wa kufanya research kidogo, anaweza akatupa dokezo zuri zaidi kama anaweza kupata majina ya hao mitume 24. Sasa nirudi kwako dada Pude. Tuko pamoja?
Bwana Yesu asifiwe kaka Jerry. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya, nimesikiliza majibu yote ya dada Lois na jinsi inavyoenda. Kwa kweli nitaendelea kuomba Pastor Kapipi akatafute ufafanuzi zaidi, kwa sababu kama hapa tunaashumu kama wako hai, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria kwa nini wenye uhai wale wanne wameandikwa wako hai, wangesema tu wazee 24 hai na wenye, so I don't know. Kwa sasa hivi mimi
It sounds to me kama huwataki kuamini kwamba wako hai pamoja na kwamba maandiko yanasema wanachokifanya. Right? Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake. So kama haupo hai huwezi kuanguka mbele ya mtu. Nao humsujudia yeye aliye hai.
mimi kwa sio kwamba
Nafikiri iko wazi, unless kama kuna sehemu,
Iko wazi.
unless kama issue ni jina kwamba unataka majina 24, that's a different story, but mstari wa 10 uko wazi.
Yes.
okay, mimi kilichokuwa kinanichanganya ni nini?
Nafikiri una Biblia yako.
Ya, mimi unajua kilikuwa kinanichanganya ni nini? Kwa nini wale wanne waliwataja kabisa wenye wana uhai lakini 24 hawakusema? Sasa labda ya mimi sina tatizo kama wako hai au nilikuwa nasoma tu nikashangaa sana this morning. So nikawa najiuliza ya.
Okay. Na nafikiri itakuwa vizuri kama tukiweza kupata haya majina, lakini nafikiri kupata nafasi ya kusoma mstari wa 10 kwa kweli ni present tense ile inazungumza wanachokifanya. Kwa hivyo nafikiri tuko sawa. Na kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu ya fairness nitampa mwalimu nafasi ikiwezekana katika kipindi kijacho cha maswali na majibu, anawezekana akaweza kutupatia na majina 24 na kwa nini 24 na significance ya 24, pamoja kwamba amesha break down 12 by 12, kama vile vile tunaweza kufahamu kwa nini hata namba ilikuwa ni 12 by 12. Kwa hiyo nafikiri tumefika katika sehemu ambapo nafikiri tunaweza tukaentertain swali linalofuata kwa hivi sasa. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Asante sana. Naam, tuendelee. Swali zuri kabisa hilo, na nakushukuru sana The Lois pamoja na mchungaji Kapipi katika machangizo ambayo ameweza kuyafanya na nyongeza ya swali lile kipengele C kutoka kwa mchungaji Eruela. Naam, tuendelee, angalia simu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Winnie.
Asante na shukuru sana kwa ajili ya huu muda na hii nafasi. Na mimi juzi nilikuwa na rafiki yangu kwenye simu, tukawa tunaomba, lakini tukakutana na mstari ambao ulitutatanisha kidogo, tukashindwa kuelewa maana yake ni nini haswa. Na huu mstari kwa ni Yeremia 2 mstari wa 9, tuliusoma kwa Kiswahili na vile vile tukasoma kwa Kiingereza kwa kutumia version mbalimbali za Biblia. Sasa kwa Kiswahili mimi nilivyokuwa na uelewa na jinsi ambavyo nilikuwa nimesimama nao ni kwamba yani kwamba Mungu atakuwa anateta na kuongea na watoto wetu. Yeremia 2 mstari wa 9 inasema, basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Lakini wakati mwingine nikisoma napendaga kuangalia na upande wa Kiingereza inasemaje. Sasa version ambazo niliziangalia nyingi za Kiingereza zilikuwa zinatisha. Moja inasema, so I am bringing charges against you again, announce the Lord, and I will bring charges against your children children. Version nyingine ikasema, therefore I will still content struggle with you by bringing judgment on you, says the Lord, and I will contend with your children children. Na nyingine anasema, therefore I will again accuse you, declare the Lord, and I will accuse your grandchildren. Kwa hiyo sasa ninaomba nisaidie maana yake ni nini kwa upande wa Kiingereza na upande wa Kiswahili. Mungu awabariki.
Amen, amen. Naomba wote tuangalie Yeremia 2 mstari wa 9. Yeremia 2 mstari wa 9. Tasoma version ya Kiswahili. Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Labda tu break it down kwa Kiswahili, dada Winnie, ule mstari kama ulivyo una utata, ama tuende katika version ambayo ilikuwa na utata? Tuanze na Kiswahili kwanza.
Kwa Kiswahili, kwa jinsi ambavyo mimi nilikuwa naelewa ni kwamba nilikuwa naelewaga kwamba Mungu atasema na watoto wetu, yaani kwamba mimi labda naweza nikawa naongea na mtoto, mtoto anisikii. Kwa hiyo nikisimamia huo mstari nilikuwa nasema Mungu, naomba useme naye, naomba utete naye, kwa sababu Kiswahili nasema kuteta ni kama kuongea. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba Mungu atakuwa anaongea nao, lakini nilipojaribu kuangalia hizo za Kiingereza zikanichanganya mpaka nikasema sisimami na huu mstari, nitauacha. Nikipata nafasi nitauliza Bible study ili nijue una maana gani.
Amen. Asante sana. Sasa tuende katika ile version ambayo ilikuletea utata. Ni ile King James.
Ziko tofauti. Kama mtu yoyote ana Biblia anaweza akatafuta tu version yoyote ya tofauti, lakini hizo ni tatu ambazo nilisoma. Kuna international, ngoja kwanza niangalie. Nilisoma tofauti tofauti, naweza nikafungua hata hapa sasa hivi nikasema ni ipi ambayo ninaisoma.
Yanatamani tuisikie ile ambayo una utata nayo, kwa sababu itakuwa rahisi kwenda nayo. And then kama swala translation tutakwenda hapo.
Yaani ngoja kwanza, zote zina yani zote hizo za Kiingereza maana yake inasema kwamba God will bring judgment on me and my children, wakati Kiswahili nikisoma naelewa kwamba Mungu atateta, ataongea na watoto wangu. Kwa hiyo version nyingi ambazo nilizisoma ni kwamba zilikuwa zinasema kwamba Mungu ataleta hukumu juu yangu na juu ya watoto, which is like vitu viwili tofauti kabisa.
Okay. Amen. Asante sana. Naam. Tumepata nafasi ya kumsikia kwa kirefu tu dada Winnie hapo, Yeremia 2:9. Ameanza, ama niseme yeye na rafiki yake walianza kwa lugha ya Kiswahili. Yeremia 2:9 ilikuwa laini.
Mungu akawaambia waangalie version ya Kiingereza. Sasa hapo ndo kizungumkuti kikatokea. Wanavyoona wao zinatofautiana, na muda wote nazungumza naye hapa nategemea kwamba wote at least asilimia kubwa mmeweza kufungua Biblia zenu, na labda mmeweza kuona kile alichokiona. So tuanze na mtu yote ambaye ana version ya Kiingereza, ulivyoisoma umeelewa tofauti na ile ya Kiswahili. Na Kiswahili kama nilivyosema, iko very straight. Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Nitateta nanyi. Tunafahamu kuteta inawezekana inamaanisha kuzungumza, nitazungumza nanyi na nitaongea na watoto wenu vile vile. Kwa hivyo hivyo ndio translation waliopata kina Winnie, lakini katika Kiingereza pale inaonekana kwamba imebeba maana tofauti. Yeremia 2:9, angalia version yako Kiingereza, tueleze kama umeelewa tofauti. Mtu yote alama nyota namba 6, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu mama.
Amen, amen. Ndio maana ni vizuri mara nyingi kusoma version tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia hii version ya Kiswahili ukitafsiri kwa kawaida unafikiri Mungu anazungumza nitazungumza nao au nitawafundisha, lakini unaona kabisa kuteta nao inaonyesha kabisa ni kuwa yale waliokuwa wanayafanya mabaya yataenda kwenye kizazi cha pili na cha tatu. Anasema kwa watoto wenu na kwa wajukuu wenu, kuwa na ni yale mabaya ambao wameyafanya Israel yataenda kwa watoto wao. Na kwa hiyo unaona kabisa hii kuteta, kwa sababu Biblia kwenye Kiswahili kingine anasema na watoto wenu watafundishwa, atawafundisha watoto wetu. Hakutumia kuteta, ametumia kufundisha. Kwa hiyo unaona kabisa hii waliokuwa wanalichukulia Kiswahili chake walikuwa ni Mungu atawafundisha au atawazungumza. Mimi nimeshindwa kuongea na mtoto wangu sikii, basi Mungu ataenda kuongea yeye na mtoto wangu. Hiyo walikuwa kwenye ni hiyo misinterpretation. Kwa hiyo hilo neno ukiangalia tafsiri zake zote kama alivyosoma tafsiri mbalimbali zinaonyesha kuwa Israeli walipokuwa wamemkosea Mungu, Mungu akawa anasema nitapeleka haya mabaya, nitawahukumu watoto na watoto wa watoto wenu. Kwa hiyo katika kusimamia, kama unasimamia kuwa Mungu ulisema watoto wangu utawafundisha wewe, lile ambalo nimeshindwa kuwafundisha watoto wangu, lile neno la kuwa na watoto wenu watafundishwa na Bwana, lile nahisi ndio lingefiti katika jinsi dada hapo alivyokuwa anazungumza, kuwa unapotaka watoto Mungu awafundishe watoto wako, unatumia lile neno la kuwa ulisema Mungu watoto wenu watafundishwa na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Sana sana katika hilo nakaribisha mtu mwingine wakati unaangalia simu yako. Kama huwa unapata nafasi ya kuhudhuria vipindi vyetu, yupo mchungaji fulani jina Kapuni kwa hivi sasa. Kuna siku aliweka hiyo comment akasema kwamba translation especially kuja kwenye lugha ya Kiswahili, kuna kipindi palitokea mapungufu, na ukiangalia hizi version tatu za Kiingereza ambazo nilikuwa nazisoma zinaendana na vile ambavyo mama mchungaji Nasua alikuwa anachangia hapo. Lakini karibisha kwanza mtu mwingine kabla sijarudi kwa dada Winnie. Alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Jina la kwanza pale ulipo, dakika 3.
Amina, amina. Naitwa Dada Mercy, natoka Connecticut. Asante sana kwa kunikaribisha na asante kwa wakati huu. Mimi na swali ambalo linaendana na hilo nilikuwa na hilo swali, yani nilikuwa niliuliza jioni ya leo. Swali langu linaendana kwamba mafundisho mengi tunayofundishwa wakisoma kwenye Biblia ya Kiswahili mara nyingi wanasema ili neno alileti maana katika Kiswahili, wanasoma kwenye Kiingereza kwamba kwenye Kiingereza sasa hapa inaleta maana fasaha. Sasa swali langu linakuja, itakuwaje kwa wale ambao labda lugha ya Kiingereza hatuielewi vile, kwamba hatuwezi tukasoma Biblia tofauti tofauti za Kiingereza, Biblia tunayojua ya Kiswahili, na kama hili neno lilivyokuja kwamba Biblia ya Kiswahili inasema kwamba utateta na watoto wetu, na kwenye Biblia ya Kiingereza inaonyesha kwamba ni kitu tofauti kabisa. Sasa ni vingi sana ambavyo tunafundishwa Unakuta tunaambiwa kwamba kwa Kiswahili haileti maana, kwenye Kiingereza ndio inaleta maana nzuri, kwa sababu kama tukiangalia tulipokuwa tukifundishwa kwamba kupayuka payuka, unasema kwenye Kiswahili kupayuka payuka haileti maana nzuri, lakini kwenye Kiingereza inaleta maana. Sasa tutasaidiwaje kwa wale ambao hatujui Kiingereza, hatuwezi kusoma Kiingereza, Biblia tunaosoma ni ya Kiswahili, tutasaidiwaje katika hilo? Amen.
Amen. Amen, amen, amen.
Amen. Sana sana kwa niseme kipengele C katika swali la mwanzo la Dawini, tutaishughulikia na hilo. Nikaribishe majibu katika yote. Tukumbuka kwamba swali la Dawini alikuwa anataka kupata translation nzuri ya ile Yeremia 2:9, especially katika lugha ya Kiingereza. Tuanze hapo and then dada Mercy ameongezea hapo, akasema sasa tunafanyaje kwa wale ambao ni lugha ya Kiswahili na Kiingereza not reachable. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo, dakika 3, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Nimekusikia mchungaji, mila zinanikamata hapa. Ladies first, dada Sofia, afu nitakuja kwa mchungaji. Karibu.
Amen, amen, amen. Mimi nilikuwa nataka nichangie kwanza kwenye hoja hiyo ya Dawini ambayo hata mimi nimepata changamoto jana tu, nikawa naongea na mtumishi mmoja, nimekwenda na mstari mmoja tu ukawa unanisumbua, nikamwambia hivi mstari huu wewe unauelewaje? Tukaanza kujadiliana na yule mtumishi, lakini alichonimalizia pale akaniambia, ili upate maana ya huyu Paulo alikuwa anasema hili, alikuwa anamaanisha nini, ni vizuri ukasoma mwanzoni kabisa kwenye Biblia. Kwa mfano kupata hizi Biblia ambazo zinakuwa yani iwe ya Kiingereza, ya Kiswahili, lakini inakuonyesha kwamba lengo hii Biblia iliandikwa lini, maudhui yake yalikuwa ni nini, aliwaandikia watu gani, alikuwa analenga nini. Kwa hiyo kama hizo Biblia hizo utakuwa mtu unazo, basi kule mwanzoni kabisa ukifungua utakuta vitu kama hivi.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako usiku wa leo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza, tunakushangilia.
Baba, tunasimama na neno lako katika Luka 1:37 ambayo inasema hakuna lisilowezekana kwako Jehova.
Wewe ni Mungu ambaye unaweza, hakuna neno gumu usiloliweza Bwana katikati yetu.
Baba, kwa jina la Yesu, ndio maana tuko mbele zako e Mungu, tukileta Mungu wa mbinguni ombi letu Baba la vibali vya kuishi na kufanya kazi kihalali katika taifa hili Jehova.
Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Alfa na Omega, haufananishwi na kitu chochote Bwana. Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, kwa machozi Mungu, kwa rehema na neema Bwana, tukiomba huruma yako na msaada wako Mungu.
Kwa jina la Yesu Baba, tunakuomba utufungulie milango ambayo shetani ameiziba, tuondolee visiki na vigingi ambavyo shetani anazuia watoto wako Bwana, tusipate vibali katika taifa hili.
Usinyamaze katikati yetu Baba, usitulie Mungu katika jina la Yesu. Tunavunja kila pando lisilopandwa na Bwana, kila ukuta uliojengwa kinyume na kusudi la Mungu tunaubomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana umesema neno lako ni moto na ni nyundo ivunjayo vipande vipande.
Kwa jina la Yesu Baba, kwa jina la Yesu Jehova, tunakuomba e Mungu ukaingilie kati. Tunajua kwamba kila kitu kinawezekana kwako na njia zako ziko juu sana Baba, na wala hazichunguziki.
Baba, tunavunja na kuangusha kila ukuta uliosimama kinyume na kusudi la Mungu, aidha wa maneno, matendo, mawazo, dhidi ya pepa za baba yule, mama huyu, kijana yule, katika jina la Yesu.
Na tunajua kwamba Baba utatenda, utatenda, utatenda. Nasi Baba tunapokea kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kutusikia na kutujibu katika jina la Yesu.
Asante Baba kwa kufanya katika jina la Yesu, amen, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana dada Olivia. Sasa yule mtumishi akanichallenge akasema, soma pale mwanzo kuwa hii sura, kwa mfano pengine unasoma habari za Yeremia, unaangalia Yeremia hii alikuwa anawaandikia watu gani na alilenga nini, alikuwa anataka kufikisha ujumbe gani, ndio utaweza kupata maana kamili katika hiyo andiko moja ambalo umelipata au linakusumbua. Lakini sasa ukienda kwenye andiko tu moja kuna shida, unaweza kukuta ukachukua, ndio kitu ambacho tunapata shida watu wengi leo, watu wengi sana tukiwemo hata sisi, hata mimi, tunachukua tu kaandiko ka sehemu tu kamoja, alafu tunaanza kutembea nako, lakini je, hali halisi ya ile sura ilikuwa inahusu nini? Sasa ukimsoma Yeremia toka mwanzo kwenye alikuwa anawaandikia nani, wakati gani, kwa lengo gani, utajua aha, hii hapo ilikuwa inahusu nini na kwa watu gani, kwa sababu bado hata sisi ni watoto mbele za Mungu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Kwa maana hata mimi ni mtoto. Nakumbuka Yeremia alikuwa anadili sana Israeli kipindi kile. Kwa sasa ukianza kule mwanzo, dada Winnie, utajua hiki kitu alikuwa anasema kwa watu gani na mahali gani, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu atakufunulia. Ila kwenye hoja hiyo ya lugha ambayo dada Messi ameichangia, wakati mwingine tunajishusha, tunaharibu maana wa lugha yetu sisi wenyewe. Kila mtu akifagilie cha kwake, hata kama akitoi maana halisi haukielewi, lakini ni vizuri ukajitahidi. Utakuta sasa hivi baadhi ya makabila Watu wametranslate Biblia mpaka kabila pengine la Kichaga, la Kinyarwanda, la Kingoni, kwa sababu kila mmoja anataka kujifunza kumjua Mungu kwa asili ya kabila lake. Sasa kama tutasema Kiswahili kinatoa maana kama alivyoongea huyo dada, ni kweli kabisa, tutafika sehemu sababu tunashangana hivi. Ina maana kama tutajifanya mimi hili neno linanipotea, sielewi maana yake. Ni vizuri sasa tukakiheshimu Kiswahili chetu na tukaona kwamba kinatoa tafsiri bora ili tuweze kuwasaidia hata watoto wa watoto wa watoto wetu. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Sana sana da Sofia kwa machangizi ya majibu haya mawili, na kama ambao umejoin late ama hupati nafasi ya kuingia katika vipindi vyetu, ulisikia Luka ikitamkwa pale, ilikuwa ni declaration yetu ya mwezi huu wa tano kuhusiana na swala zima la karatasi, Luka 1:37. Asante sana da Olivia, kama ambavyo walikushukuru dada Sofia. Sehemu ya pili ya mazungumzo yako dada Sofia nitaita Pandora's box. Kuna vitu ambavyo viweka hapo. Kimsingi uko sawa, lakini kwenye swali umelikwepa kidogo. Nikiwa umekwepa nasema kwa sababu gani? Muuliza swali tena, kwa sababu tunamfahamu, najua na hiyo background kwamba kila kitabu kimeandikwa kwa watu fulani na introduction iko pale. Hapo hapana utata. Penye utata ni pale ambapo ukichukua translation jinsi ilivyoandikwa kwenye Kiswahili and then ukatafuta maandiko mengine, kwa maana kwamba version nyingine, utaona kama hizi nyingine kama ziko tofauti na hicho kilikuwa kinazungumzwa. Kwa hivyo nafikiri hapo ndo palikuwa panapishana. It's not about kukiangalia lugha yetu vibaya ama kukinyua, it had nothing to do with that. It's just a direct translation kwamba je, imesema hivi lakini mbona kule kumesema hivi. Wapo walimu wanaosema hivyo, yes, kwamba bwana hii haijakaa vizuri, lakini inawezekana kama alivyosema mchungaji hapo awali, inawezekana ni kwa sababu ya vile ambavyo wanapata nafasi ya kusoma vitabu vingine, na out of that nafikiri ndio Dada Mesa akaja akasema kwamba je, sisi ambao hatuna hiyo access itakuwaje? Wakati tunaendelea kufikiria hilo, nilisikia sauti, nafikiri ni Brother Allen kutoka pale Houston, kama sio yule kaka alikuwa anataka kuzungumza. Karibu.
Ndo mimi, Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Ya, nitaka kusema kwamba hiyo Yeremia 2:9 kwa Kiswahili pia iko sahihi, ni kwamba amesoma mstari mmoja. Ukianzia juu utagundua kabisa kwamba haya alikuwa sio mazungumzo ya kawaida. Kwa hiyo ni kwamba Biblia ilivyoandikwa kwanza haikuwa na mistari. Kwa hiyo mistari iliwekwa baadaye ili kuwasaidia watu. Kwa hiyo unaposoma Biblia utakapoona kitu kwamba hakiko sawa, jaribu kurudi nyuma mistari miwili mitatu uone kwamba Mungu alikuwa anazungumzia nini ili upate context iliyo sahihi. Na kuhusu kwamba Kiswahili hakiko sahihi, si kweli kwamba unapotranslate lugha kutoka lugha moja kwenda nyingine kunakuwaga na makosa, na kama unataka kuhakikisha hata za Kiingereza pia zinakuwaga na makosa. Ukiangalia, ukisikiza vipindi kama Land and the Book au nani Lost in Translation, utagundua kwamba kuna maneno mengi yamekosewa katika Kiingereza, lakini kwa Kiswahili yako sawa. Kama neno moja katika nafikiri ile Zaburi 46:10 katika lugha ya Kiingereza imesema kwamba nani, imesema kwamba be still and you know that I'm a God, lakini translate at least it's let it go, I'm a God is not. Na kwa Kiswahili imesema achilia, mimi ni Mungu. Kwa hiyo ukiona pale kwamba let it go na achilia, iko karibu na kabisa na achilia kuliko be still. Kwa hiyo kwamba translation kwa namna moja au nyingine kuna upoteaji wa maneno, lakini sio kwamba Kiswahili. Na kuna Biblia, sio Biblia zote wame translate from English to Swahili. Kuna Biblia za zingine wame translate from Hebrew to Swahili, from Greek to Swahili. Kwa hiyo unaweza kupata maana sahihi, ila kwamba unapojaribu kupeleka lugha nyingine nyingi, hata Spanish na English, kuna maneno lazima utapoteza njiani. Kwa hiyo sio kwamba Kiswahili hakifai, labda ni kwamba kueleweka, ila kwamba wamefanya kazi nzuri. Na Biblia ya Kiingereza vile vile, kama utasoma ya Kiebrania utagundua kabisa kwamba kuna makosa yalifanyika ambayo kwa mtu sasa hivi labda kuna maneno labda Mungu akagairi, wakati Wayahudi wanaona kama kwamba Mungu hawezi kugairi. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba ni translate iliyotoka ile neno la nani la mwanzo kutoka katika lugha ya Kiebrania kwenda Kigiriki ikaharibu, ilivyorudishwa tena Kiebrania likaja hivyo hivyo. Kwa hiyo translation inavyoenda lazima kuna Kuna upoteaji wa maneno, ila sio sahihi kusema kwamba English ndio nani. Kama kweli unataka sahihi kabisa, inabidi usome Kiebrania, Kiaramaic na Kigiriki. Amen.
Amen. Labda nibaki na wewe kaka hapo. Again najaribisha kumlinda muuliza swali. Hakutamka kwamba lugha ya Kiswahili imetafsiriwa vibaya. Alisema kwamba nilichosoma kwenye Kiswahili na nilichosoma katika hizi version nyingine za Kiingereza, lugha mbili anazungumza, ameona kwamba kuna mismatch pale. Na kama ulivyosema wewe mwenyewe, unarudi katika sehemu alizungumza dada Sofia pale kwamba kuna ile swala kumbuka kwamba aliandika, alikuwa anaandikia kina nani, na umehinti vizuri tu kwamba angalizo kwamba hata Biblia tunayosoma katika lugha ya Kiingereza, original version yake ilikuwa Kiingereza, itoka kwenye lugha nyingine kuja kwenye Kiingereza. So nafikiri sehemu ambayo tunaweza maybe tukaweka nukta hapa kumsaidia muuliza swali ni kwamba this is where things get lost in translation, right? Kwamba hata ile version ya Kiingereza ilitoka katika lugha nyingine, and then tuna assume kwamba lugha ya Kiswahili imekuwa translated direct katika kitabu cha Kiingereza. Hatufahamu, labda kwa sababu hatuzungumzi Kiebrania, kwamba inawezekana walioandika ile version wao walisoma na kuoanisha na kile kilichoandikwa katika lugha ya Kiebrania. Hiyo ndio sehemu ambayo mara nyingi tunajaribu kuweka tu sawa wakija na maswali kwamba bwana, lugha hii imepishana. However, ikitokea una version tatu nne tofauti za Kiingereza kama King James, Simple English na kadhalika, ambazo maana yake inaoana, and then ile ya Kiswahili haiendani na hizi tatu, then unaweza ukasema kwamba translation kwa Kiswahili vilipingana kidogo. Na katika msomo, katika kile cha kusoma Yeremia 2:7, sijui kama unapata nafasi, na ndio maana napenda watu wapate nafasi ya kuleta maswali in advance kama haya. Ukisoma zile version za Kiingereza, nimesoma tatu hapa, ni kweli zinapishana. Kwa hizo tatu zile zinapishana. Kwa hiyo now we don't know. Nafikiri ndio jibu nilikuwa nategemea mtu angesema we don't know kama version ya Kiswahili in this case ipo correct ama hapana.
Ya mimi nilivyosoma, nilivyorudi nyuma baada ya ile sababu ni Yeremia 2:9, nilivyorudi kuanzia 5 mpaka kuja 9, bado message ile ile iliyokuwa katika Kiingereza ndio iko katika Kiswahili. Yaani kwamba ile alivyosema nitateta nao, akusema kuteta kama vile kuongea nao vizuri. Mungu alikuwa anazungumza kwa hasira jinsi gani walivyomwacha pamoja na kuwatendea mambo mazuri. Yaani kwamba kwa maneno mengine kwamba adhabu yenu hii itaendelea kwa watoto wenu, kwa wajukuu wenu. Ndio pale. Kwa hiyo tafsiri bado pale iko vile vile kama ya Kiingereza.
Kwa hivyo basi umechukulia kwamba alivyosema nitateta nanyi, kuteta umechukulia sio kuzungumza bali ni adhabu.
Ni judgment, sio kuzungumza kwa vizuri. Yes, kwa sababu ukianzia kwa 5 unagundua kabisa kwamba Mungu alikuwa azungumzi kwa mazuri, alikuwa anazungumza kabisa kwa hasira kwamba nimewafanyia hiki, mmenifanya hiki, nimewafanyia hiki, nimefanya hiki, na mimi sitanyamaza, nitateta mpaka na watoto wa watoto wenu. Kwa hiyo kwamba pale ni Mungu kwamba anaendeleza ile hasira aliyokuwa nayo kwa wazazi, kwamba anaipeleka mpaka kwa watoto. Kwa hiyo bado ni vile vile kwamba ni sawa sana kama Kiingereza ilivyotumia judgment.
Amen.
Okay.
Amen.
Amen.
Asante katika hilo. Sasa turudi katika sehemu ya pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Naomba tuingie katika sehemu ya pili sasa. Nitaanza dada Lois. Sehemu ya pili ni ipi? Ile ambayo alisema, kwa sababu sehemu ya kwanza nafikiri tumeweza kuipiga vizuri. Sehemu ya pili ilitoka dada Mese, alisema kwamba je, tufanyeje sasa kwa wale ambao wana access ya lugha hiyo hiyo tu ya Kiswahili? Je, are we risking kwamba tutakuwa tunawafundisha kitu ambacho sicho kwa sababu hawana access ya kupata hivi vitabu vingine vya Kiingereza na lugha nyingine kusoma? Kwa hivyo sasa hivi naomba twende hapo, tusirudi tena nyuma. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Lois.
Mimi nataka tu kwanza niongezee kidogo tu kwa habari ile ya maneno Kiswahili Biblia kwenye Kiswahili ya Biblia ya kisasa inasema kabisa kama alivyosema mtumishi wa Mungu aliyemaliza kwamba anasema kwamba Mwenyezi Mungu asema, kwa hiyo mimi nitawalaumu ninyi na nitawalaumu wazao wenu. Kwa hiyo hakuwa anasema maneno mazuri, ni maneno ya adhabu kwa ajili yetu, kwani kama vile ambavyo imeandikwa kwenye Kutoka ile, na wababatiza wana maovu ya baba zenu hata kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Sasa nikirudi kwa swali la mtumishi wa Mungu Nese kwamba tutawasaidiaje wale ambao hawajui labda hii lugha labda ya Kiingereza. Tunajua kabisa haya maandiko Mungu ndio aliwaonyesha wale walioandika ni wanadamu. Kwa hiyo mtu anapokwenda kuandika anaandika yeye ambavyo anaelewa, lakini neno la Mungu hili kama ambavyo wenzangu walichangia ile mwanzoni kwamba tunapokwenda kulisoma, ndio maana tunaomba ili tuongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia hata kutufundisha, hata kuyatafakari. Kwa akili zetu tu sisi wenyewe sio rahisi, unaweza ukachanganyikiwa. Lakini pia katika kitabu hicho cha Kiswahili, unajua maneno ya Mungu hayajaandikwa na mtu mmoja. Ukisoma kwa mfano tuseme labda hiyo Yeremia, ukiangalia mkono wa kushoto huwa kuna maandiko mengine ambayo yanaendana. Kwa mfano Yeremia 2 mstari wa 9, ukiangalia mkono wa kushoto huwa kuna kitabu kingine. Kwa hiyo hicho kitabu kingine unakwenda unakisoma na chenyewe, ingawa hayatalingana lakini yanashabihiana. Kwa hiyo ndio maana kama walivyosema, usisome tu msururu ukasoma kale kaneno na hapo ndio kanako wachanganya watu. Kaneno kamoja ni mtu anasimamia hapo tu, baada ya kusoma ile yote, yani sura nzima, ili kupata ule uelewa zaidi na maana yake ni nini. Lakini ukisoma tu sehemu moja, ndio maana unakuta watu wanachanganyikiwa, wanasema oh, Yesu alitengeneza mvinyo. Lakini ukisoma kabisa habari yote kwamba alitengenezaje kwenye ile harusi ya Kana. Sasa tunatakiwa kufanyaje? Kusoma upande huu mwingine, mkono wa kushoto waga kuna maneno ambayo yanaweza kukusaidia. Unasoma sura ile moja na kitabu kingine tena unaenda unalinganisha. Mimi ndivyo ambavyo ninaoelewa, lakini ni kwa neema tu ya Yesu Kristo tunaweza tukaelewa kwa jinsi ya kutafakari. Huwezi kutafakari mwenyewe kwa akili zako mwenyewe, ni kwa neema na rehema za Mungu, lakini Roho Mtakatifu ndio mwalimu mkuu, ndio anaweza kutusaidia pamoja na lugha hata za Kiingereza, hata kama mtu ambaye hajui kabisa Kiingereza. Mama yangu hajui kabisa hata Kiswahili, anasikia tu, lakini ukishamweleza, ukimsomea ukaanza kutafakari, yeye mwenyewe anajua kabisa. Hata mkiomba naye anakwambia kwamba ninakumbuka habari ya Ayubu, hata kama ninaumwa, lakini siwezi kumwacha Yesu wangu, nimeweka tumaini kwa Yesu, hata niumwe kama Ayubu. Na wakati ameambiwa tu, hajasoma hata kusoma. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayemsaidia na ile imani, kuweka imani kwamba napokwenda mbele za Mungu kulisoma neno la Mungu, ninatakiwa kwamba nichukue ile imani na Roho Mtakatifu akiwa mwalimu wangu. Amen.
Amen. Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa changizo zuri kabisa katika maswali hayo. Na kwa ambao Biblia mnaijua vizuri, sehemu ya swali lake amekwenda old school kidogo, amesema ukiangalia na kushoto, zile sub contents ambazo ukisoma Biblia zile kubwa utaona kushoto ameandika kwamba neno hili linapatikana also katika kitabu gani. Nazungumza hivi kwa sababu nafahamu wengi sasa hivi tunatumia electronic copies kwa maana ya simu ama tablet, na hayo hutaweza kuyaona katika version nyingi ambazo ni za bure. Kwa hiyo mwashika kitabu kikubwa cha Biblia utaona hicho alikuwa anakizungumza. Asante sana katika hicho. Naanza kwa dada Winnie. Dada Winnie, tuko pamoja katika machangizo ulipata kwa siku ya leo.
Ndiyo, nashukuru.
Amen. Asante sana. Dada Messi, Connecticut, tupo?
Amina, amina, amina. Sasa ina maana kwamba labda kuongezea hapo, tunapokuwa tunafundishwa hapo mtu analeta maana ya Kiingereza na anasema kidogo kwenye Kiswahili haijaleta maana sana kama kwenye Kiingereza inavyoleta maana, yaani bado hapo sasa tutakuwa tunapambanuaje? Kwa sababu nakumbuka bado tunajifunza katika hilo. Mimi bado hapo kidogo ndo najua katika kusoma kurudi nyuma najua, lakini je, mwalimu anapokuja akatueleza namna hiyo, sisi kama wanafunzi itatusaidiaje au tufanyeje? Amen.
Amen. Asante sana. Ameongeza cha pili hapo. Mwanafunzi ufanye vipi?
Nitasoma jibu kwa kifupi. Kuna mtu alikuwa ameandika hapa, amesema hivyo kazini dada Mese. Amesema kwamba hapo ndipo pale ambapo mwalimu anakuwa amesaidia kwa sababu ya resources. Samahani, page iliondoka. Kwa sababu ya resources ambazo alikuwa nazo ya kuweza kusoma vitabu tofauti tofauti na kuweza kutupa kile ambacho ameona amekielewa. Kwa hivyo hiyo ni point ya mtu mmoja. Nikaribishe mtu mwingine hapo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoka katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Swali la nyongeza ni katika pale ambapo unasikia mwalimu anasoma kwamba tutasoma katika kitabu fulani, anakisoma ama anaweza sikisome, lakini akasema kwamba nimependa zaidi version ya Kiingereza kwa sababu ndio inaleta maana halisi. Wewe ambaye unasikiliza uichukulie vipi hiyo? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Delois.
Mimi nafikiri ni kwamba hiyo ya kuambia wanafunzi kwamba hapa hii ya Kiingereza ina maana zaidi, ni kama vile tu mwalimu anavyoweza kutoa mfano akafundisha, labda tuseme kwa mfano moja moja mara sifuri inakuwa ni moja, lakini anaweza akafanya ile sifuri mara moja ikawa jibu ndio hilo hilo. Kwa hiyo walimu wanasoma vitabu mbalimbali kama ulivyosema, ili kama alivyojibu yule mwenye message, wanasoma vitabu tofauti na cha Kiingereza ili kuleta ile maana zaidi, isipokuwa tu katika lugha kwamba hii haina maana. Hapana, ni kwamba kumwelewesha ili mtu aweze kuelewa zaidi, kwa sababu hata mwalimu mwenyewe anaweza akafundisha hata mara 10 mwingine asielewe, lakini atarudia na kurudia na kuleta na mifano ili mtu aweze kufanyaje, kuelewa. Kwa mfano mtoto anacheza akagonga nini lile gari, labda akapiga mawe, gari likawa limepasuka kioo, akaenda kumuomba babake msamaha. Babake msamaha akasema kwamba kwa nini ulikuwa unafanya hivyo? Baadaye babake akamsamehe, ameshaomba msamaha akamsamehe, lakini bado amesamehewa, lakini lile gari si bado halijatengemaa kile kioo. Kwa hiyo ndio maana huwa wanaleta ile mifano kusudi waweze kumwelewesha yule mtu ambaye anafundisha, kwa sababu kila mtu anauelewa tofauti. Mimi ndivyo ambavyo naweza kusema kwamba wanafanya hivyo ili kuwaelewesha, sio kwamba wanaona kwamba huku kuna maana zaidi, kwa sababu yeye anasoma vitabu. Kama sasa hivi kuna Biblia za kwenye simu, kuna ile Biblia ya vitabu, kuna maana tofauti tofauti. Sasa akisoma akalinganisha hivi na hivi, kwa sababu anakwenda kufundisha kama wale ambao wanafundisha, ili watu waweze kuelewa, ndio lazima aweke hiyo mifano ya Biblia hii na Biblia hii na vitabu vingine ambavyo anasoma. Ndio maana wakawekwa watunzi wa vitabu. Amen. Sijui kama nimeweza kujibu hilo swali.
Amen. Sana sana kwa machangizo. Yep, umegusa pazuri tu, umegusa pazuri kabisa. Na najua kwamba yote ni katika kujaribisha kuchangia hapo. Nitaruhusu mtu mwingine mmoja ambaye inawezekana na mtazamo tofauti kabla hatujaingia katika swali jipya. Angalia simu yako, uko katika mute, alama ya nyota nambari 6, tunaanza hivyo. And then utauliza swali lako. Karibu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nitaanza na Brother Allen, huyo pia nafikiri ni Georgina, utakuja next. Karibu.
Mimi nataka kuchangia hapo, niseme kwamba walimu wengi wamesoma kwa kutumia lugha ya Kiingereza, kwa hiyo inakuwa kwao rahisi kuelewa katika ile lugha ya Kiingereza. Lakini yote ni yote kwamba lengo ni mtu kuelewa vizuri. Hata unaweza ukasoma King James ukabadilisha ukaenda katika Message ukapata kitu tofauti kabisa, kwa sababu the way kwamba yule mwandishi alivyotaka, lengo ni kumwelekeza yule msomaji. Kwa hiyo kwamba hata anapotumia lugha ya Kiingereza, yaani walimu wengi wanatumia lugha ya Kiingereza kwa sababu ndio wanayotumia madarasani. Kwa hiyo wanaelewa zaidi inapotumika lugha ya Kiingereza kuliko lugha nyingine, lakini sio kwamba Kiswahili kina misi hivyo, yani kwamba ukisoma Kiswahili kwamba utakosa message, utapata ujumbe sometimes, tena unapata ujumbe mzuri kuliko wa Kiingereza, na mwingine anaweza akasoma katika Kichaga akapata ujumbe mzuri kuliko mwingine. Lengo yote vision, sijui vision hii, sijui translation hii, lengo ni kumfanya mwananchi msomaji aelewe kiurahisi. Kwa mfano mimi nilikuwa namfundisha mtoto wangu kuhesabu, ilikuwa kila ikifika 15 anashindwa kuelewa kusema 15, yani ana 14, 16, 15 anaisahau, mpaka nilipomwambia kwamba 15, alipoanza kutumia 15 ndio ikaja ikawa rahisi kusema 15, lakini lengo ni lile lile, tukuweka kuwafanya watu waelewe kiurahisi, yani kwa njia rahisi. Kwa hiyo mtu ambaye ametumia Kiingereza ana mbinu zaidi ya kuelewa zaidi katika Kiingereza, kwa sababu inakuwa kama ndio lugha yake ya kwanza. Lakini hata wewe kama uko katika Kiswahili bado una nafasi ya kuelewa, na sometimes lugha ya Kiswahili imeandika neno sahihi kuliko ilivyoandikwa katika Kiingereza. Amen.
Labda brother Ali nibaki na wewe kidogo, utaniwia radhi. Ngoja ni shape tofauti hii nione kama bado upo katika kona hiyo. Nafahamu mimi na wewe kabila yetu ni tofauti, lakini tuseme for conversation, mimi ni Mpare na wewe ni Mpare. Hatukutranslate sisi kitabu cha Biblia kwenda kwenye lugha ya Kipare, lakini tunafahamu Kipare vizuri sana. Mimi nawe tunasoma Biblia, umesoma na unaijua mstari vizuri kabisa kwamba umesema hivi, then tumeenda Upareni, umechukua Biblia unaisoma kwa hebu ngoja kwanza, huu mstari nafikiri ndio swali linapokuja hapo. Huu mstari ninavyosoma hapo kwa Kipare, Kipare kinaeleweka na kama ukimfundisha mtu atakielewa vizuri kabisa. Lakini swali hapa ni kwamba wewe kwa knowledge yako uliokuwa nayo katika lugha hiyo nyingine unazungumza Kiswahili na Kiingereza, uliposoma ule mstari umeelewa hivi, ukaenda kwa Kipare ukaona kwamba ngoja hii hapa sijaipenda, je, tuiache hivyo hivyo? Wapare wao na maana tofauti, ama ni responsibility yako wewe kama mwalimu kusema kwamba nimependa zaidi version ya Kiswahili ambayo inasema hivi? Nafikiri ndio tulipo hapo.
Yes, na mimi nachosema kwamba maana yake kwamba sio kwamba the way Mpare ataelewa, kwa sababu inapotolewa katika lugha ya Kiswahili kwenda ya Kipare, ina maana kwamba Wapare watakuwa wamehusika, kwa hiyo wamechagua lile neno. Baadaye kama mtu mwingine ataona kabisa kwamba hili neno la Kipare alikuwa sahihi, anaweza kubadilisha. Ndio maana vision imebadilika kutoka King James, American Standard, sijui English Standard, New Standard, Message. Ni kwamba hizo zote sio kwamba wanaondoa neno, kwamba neno lingewekwa hivi lingetamkika. Let's say kwamba wa Spanish wanatumia kwamba baada ya kusema jina lako nani, wanakuuliza unajiita nani, lakini kwa Mwingereza au mtu mwingine kumuita unajiita nani, yani maana kwamba una labda nickname, yani not is what's your name, lakini maana ni ile ile kwa Spanish kwamba ni what's your name, lakini wanajiita unajiita nani. Kwa hiyo ni kwamba ni the way unavyoichukua lugha, kwamba Mpare kwamba hapa tuweke jina gani.
Okay.
Ukiamua kulitoa kwamba upeleke katika Kiingereza unajiita nani, unaweza ukapoteza maana kabisa, wakati kule katika Spanish japokuwa wanasema unajiita nani, lakini maana yao what's your name. Kwa hiyo ni kwamba lugha, yani lugha yani haiwezekani kupata maneno kamili inatakiwa kama katika lugha nyingine.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana katika hilo. Ukiangalia simu yako unaweza ukasema kwamba imekuwaje. Kumbuka basi maswali na majibu dakika 90, tuna dakika nyingine kama 25 za kuendelea. The Georgina nilikusikia kama uko tayari, alama ya nyota nambari 6, karibu. Alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu.
Amen, amen. Karibu.
Amen. Mimi bado nakwenda kwenye hapo hapo mahali pa kusema mwalimu wetu, walimu wote tulionao kwa kweli ni mara nyingi tunapata kutoka Tanzania, na Tanzania tunazungumza lugha ya Kiswahili. Sasa mimi wazo langu linakuja ni kwamba kwa sababu tuko Marekani, labda ndio maana walimu wanakuwa na ile uwezo wa kusema kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Kiingereza unapata maana zaidi. Na bado ninakuwaga na utata kwamba ni kweli kwamba kuna mistari mingine ambayo ukiifuatilia unaweza usiipate kabisa katika vitabu vya Kiingereza. Na vile vile ukiangalia lugha ya Kiingereza kwenye Bible kama King James, at me maybe because ya education yangu ni ndogo, ni kigumu sana. Kuna maneno ambayo hata huwezi kuyaelewa, wakina the yani wameyaweka maneno ambayo kwa kweli inahitaji Roho Mtakatifu. Na kama tunakwenda na Roho Mtakatifu anavyotuelewesha, inakuwaje sasa mwalimu asiye Weze kutunyambulia kwenye lugha hiyo hiyo ya Kiswahili tukaelewa, mpaka unirudishe kwenye kitabu cha Kiingereza. Na ile inatutoa sisi wengine ambao hatujui Kiingereza kwa kiasi kikubwa kwamba okay, huu mstari na maana haujakaa sawa na haujaenda vizuri. Kwa hiyo tatizo ambalo analo dada Mese, mimi pia nimekuwa nalo mara nyingi sana. Sasa kama sisi wawili tumeweza kukiri, it means a lot of people here wana go through the same questions, kwamba yeye ambaye dada yangu Winnie ni educated more than I do, na bado leo ana complain kwamba amejaribu kusoma version tofauti tofauti na bado hakupata maana. Aliyokuwa ameisimamia kwa Kiswahili alikuwa anaielewa vizuri, lakini amekuja kuinyambua kwa sababu ya kwenda kusoma kwa Kiingereza. Sasa bado tunarudi pale pale, swali langu linarudi hivi. Kwa hiyo kama nisipoelewa kwa Kiswahili, hakuna namna nyingine ya mimi kutafuta Kiswahili hicho hicho kiweze kuninyambulia hii mstari ili niweze kuelewa. Huyu kaka aliyopita badala yangu kidogo ananielewesha, naweza nikaelewa kwamba nirudi kwenye mstari, labda nisome, nisisome tu kile kiparagraph, nisome kitabu kizima au huo mlango mzima niweze kupata maana. Hiyo ingetusaidia zaidi kuliko kwenye lugha ya Kiswahili unirifae kwenda kwenye lugha nyingine. Sijawahi kumsikia Mwingereza au mzungu akisema nenda kwenye lugha ya Kiswahili utakutana na hichi kitu. Alichosema dada Sofia bado nitakiunga mkono kwamba sisi tusimame na lugha yetu ya Kiswahili, tusipende kurifaa kwenye vitabu vya wengine. Wewe mwenye uwezo wa kusoma na kuelewa, soma, ukileta kwetu kije kwa Kiswahili ili iwe rahisi sisi wengine kukipokea na kukitambua, kwa sababu tunaamini Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa kila mwalimu yeyote yule kwenye vitabu tunavyovisoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Sana sana Jijina kwa changizo hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu dada Winnie.
Ya samani, mi nilitaka niingize, sijui kama ni swali au kama ni nini, kwa watu wengine au sisi wengine ambao labda una watoto ambao labda Kiswahili hakiingii vizuri. Najua kuna watu watanilaumu, watasema kwa nini hujawafundisha watoto wako Kiswahili vizuri, lakini hao unawasaidiaje? Kwa sababu na wao unataka wajue Biblia, na mimi kama mama ambaye nimefundishwa Biblia kwa Kiswahili, nasoma kwa Kiswahili, naenda kwa Kiingereza. Kwa hiyo hapo inakuwaje sasa? Watoto utasema okay, basi ni Kiingereza tu ama ni Kiswahili tu, au inakuwaje dada Georgina? Maana umesema kama ni Kiswahili stiki na Kiswahili. Sasa mwanangu huyo hapo ambaye sasa hivi anaongea Kiingereza, yeye tutamfanyaje?
Na labda wakati dada Jijina anajiweka sawa hapo kurudi hewani,
Bwana Yesu asifiwe.
katika jibu lake. Amen. Subiri kidogo mama, nitakuja. Wakati anazungumza alitamka swala la Roho Mtakatifu. Watu wawili hapa wakanitumia message right away. Je, kama Roho Mtakatifu amempeleka kwenye version hiyo nyingine, tunakubali ama hatukubali? Kwa hivyo fikiria hilo. Nitakuja kwako katika swala la dada Winnie. Nimekusikia mamangu Mama Kioma, karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaongea kama
Amen. Nafikiri ume fade out unless kama ni mimi peke yangu. Mnamsikia mama?
Hapana.
Hapana.
sikii
Amen. Sasa mama umerudi, karibu tena. Sasa umerudi vizuri, karibu.
nasema ninaongezea kama alivyoongea mwanangu Georgina. Hata mimi inanipa shida sana, hasa wahubiri wa nyumbani, kwa hasa wa sasa hivi unakuta wao wanaenjoy sana kuchanganya sana Kiingereza kuliko Kiswahili, na hata hiyo lugha ya kwamba ukisoma hiyo aya hii kwa Kiingereza ndio utaelewa vizuri zaidi, lakini hatuwasikii wenzetu wazungu waseme ukiongea kwa Kiswahili au ukiongea kwa lugha nyingine, wao wanaendelea tu na lugha yao vizuri. Mimi kama anavyosema Winnie kwamba watoto hawajui Kiingereza nani, hiyo ni kitu tofauti kwa watoto wanaoishi huku Marekani, lakini unakuta hata Tanzania ambako ndio nchi inayoongea Kiswahili, watumishi wa Mungu wengi wengi sana sasa hivi wao ni kama wangependa zaidi wahubiri kwa Kiingereza kuliko kwa Kiswahili, wanachanganya zaidi Kiingereza kuliko kwa Kiswahili. Ina maana kwa hiyo Kiingereza ndio kinaeleweka zaidi kwa kuhubiri kuliko kuliko Kiswahili. Sasa kweli inatusikitisha sana, na mara nyingi wanatumia hilo lugha kwamba ukisoma kwa Kiingereza huu mstari ndio unaleta maana zaidi. Kwa hiyo waliotafsiri kwa Kiswahili hawakutafsiri vizuri, hawaleti maana vizuri zaidi. Na mbona watumishi wa zamani kina Moses Kulola walikuwa, hii lugha ilikuwa haipo, imekuja sana kwa watumishi wa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachangia tu hapo kwa kweli. Mimi huwa inanisikitisha sana.
Amen.
Yeah.
Amen. Sana sana Makioma, nitamwita mama mchungaji kama bado upo na sua. Dawati lina sense kwamba tupo kizalendo kuliko swali lilivyo. Nafikiri tunapenda utaifa wetu, tunapenda lugha yetu. Kwa hivyo kila tunaposikia hivyo, kuna kitu in the back of our mind kinasema kwamba huyu mwingine huyu, huyu mwingine huyu. Kwa sababu ukisoma kimaandiko, nafahamu kabisa na tutakubaliana katika hicho kwamba ukisoma utaona kwamba kuna hili neno hapa linaeleza tofauti na kule ambapo tumetranslate from. Kwa hivyo kwa sababu Makioma hapo unaposema dada yangu Georgina, nitakukaribisha. Inawezekana kwamba hatuwasikii watumishi wengine wa lugha nyingine, tuseme wazungu wanasema kwamba nimependa version ya Kiswahili kwa sababu inawezekana lugha hii hawatumii kufundisha ama sio wanaifahamu. Kwa mtu ambaye anajua more than one language, kama nilivyojaribisha kwenda na brother wangu kutoka pale Houston akaniruka kwenye mfano wa Kipare kwamba kama lugha unaifahamu, unajua kilichozungumzwa pale na Biblia unaifahamu, ukaona kilichozungumzwa kule ambapo sisi tumechukua, tumekopi, right? Tumekopi kutoka lugha ile. Sasa je, kuna tatizo gani mtumishi wakati anapofundisha akasema kwamba nimesoma vitabu vyote, lakini hii version, hii sentence iliyopelekwa hapa sio maana iliyotoka kule? Why do I know? Mimi ni msomi, nimesoma lugha zote, nimesoma theology na nawaambieni mimi nawafundisha. Brother Alan aliniweka kwenye kona kusema kwamba tuiache hivyo hivyo, hata kama tunafahamu kwamba hiyo translation ya Kipare, hii sentence sio ile, lakini Wapare wataelewa hivyo hivyo, waambie hivyo hivyo jinsi walivyo. Kwa hivyo nikaiacha pale. Sasa je, tunakwenda kizalendo ama tunataka kufahamu kilichozungumzwa pale mwanzoni? Mwanzoni wapi? Kule ambapo tumekopi. Tumekopi Biblia hii neno kwa neno. Sasa wale ambao wamesoma wakajua kwamba hii sentence hapa sio sawa, nafikiri utaelewa zaidi ukifanya hivi, inaelekea kama wanatugusa pabaya. Ama mchungaji, ulikuwa mwanzoni katika hili swali, kama karibu karibu. Okay, naona kama haiko katika nafasi nzuri ya kuzungumza. Naam, karibu mtu mwingine hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunakwenda kizalendo ama hapana? Amen, karibu. Nitakuja kwako mchungaji John baada ya Georgina.
Kaka Jerry,
Karibu.
asante. Kaka Jerry, umekataa mimi nijibu swali langu la dada Winnie. Naomba nilijibu kwa ufupi tu kwamba kwanza tunapokwenda kwa watoto tunaruka kwenye umuhimu wa sisi kusoma. Mtoto aliozaliwa hapa Marekani, mfano mtoto wangu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumfundisha vile anavyoelewa, even though we are trying sometimes kuwafundisha na kwa Kiingereza vile vile na kwa Kiswahili. Kile ambacho anaenda nacho fluent tutakwenda nacho, lakini tunachokiongelea hapa kwenye madhabahu yetu tulionayo, hii madhabahu, mkaribishe mtu yoyote anayeongea Kiingereza, anaongea Kiswahili. Kwa hiyo tunaongea kwa Kiswahili. Sasa tatizo linakuja hivi kwamba mtu anakuambia, mchungaji au mhubiri anahubiri, anasema kwenye vision hii ya Kiswahili haijaleta maana nzuri zaidi. Ukisoma kwenye maana ya Kiswahili ya Kiingereza itakupa maana. Kwa hiyo pale mimi kwa kweli naona uzalendo unahamwa, au umuhimu wa lugha ambayo tumeisema ndio inabeba kanisa letu la Umoja Prayer Line unakuwa unahama. Basi tungekuwa tunakaribisha kuwepo na wahubiri wa Kiingereza na wa Kiswahili ili tuweze kuleta hii logic ile. Kuna siku tutakuwa tunafundisha neno hilo hilo kwa Kiingereza, kuna siku zitagongana, kuna siku tutafundisha somo zuri la Kiingereza na tutakuja kulipata tena kwa Kiswahili. Lakini umuhimu wa hapa ni kwamba kila mmoja apokee. Kuna watu, sio wote tumelingana, vidole havilingani. Unaponirifaa mimi, labda umelifundisha alafu ukanirifaa ukaniambia nirudi kwenye Kiingereza, bado unaniacha mimi njiani na kuwa na kiu kwamba kama mtumishi wangu aliyenifundisha leo, aliyehubiri leo, anasema hii haijaleta maana nzuri, nijirifae kwenye Kiswahili.
Unanitoa kwenye ile loophole kwa sababu sijui kusoma Kiingereza. Na napenda niseme, ndio maana nikaongeza Kiingereza cha Bible is not the normal Kiingereza ambacho sisi tunafundishwa darasani. This is a Kiingereza cha Bible kwa kweli, unless hii revelation zinavyoenda zikafunuliwa au tafsiriwa, lakini ile English ya King James kwa kweli ni ngumu kwa watu ambao hawajui kabisa Kiingereza, ni ngumu, umebadilisha badilisha maneno. Kitu kikubwa ambacho mimi ningependa, kwa sababu tumeambiwa kwa kusoma Bible ili uelewe. Hata mimi nimesoma Bible, tumefundishwa mafundisho miaka miwili, tumekaa. Unaweza ukasoma Bible ikutoe out, iku knock out kabisa, usielewe ni nini kilichoongelewa. Lakini ukaomba, ukazama, ukaingia kwenye kusoma neno, utashangaa tu unapiki. Kuna baadhi Mungu anakufundisha mwenyewe kwa njia ya Roho na kwa njia ya kuona kitu fulani na kuleta kama picture. Sasa tubaki tuwe tunaongelea kwenye Kiswahili chetu kile kile, tueleweshane kwenye Kiswahili chetu hichi hichi, tusirifai kwenye kitabu cha Kiingereza. Inatutoa wengine kwenye uwepo huu ambao tunahitaji kuwepo, kujifunza Biblia halisi kikamili. Na then mfano wengine tuna watoto bado wako Tanzania, wanatuuliza maswali. Mtoto wangu yuko mafundisho, ataniuliza maswali, nikishindwa kuelewa kwenye Kiswahili nimwambie no, clarify kwenye kitabu cha Kiingereza namba hii na hii, nitakuwa namtoa mtoto kwenye maana. Kwa hapa kuna contradiction mbili. Kuna watu tumezaa hapa na wengine tumeacha watoto nyumbani. Kwa simama pale ambapo unaona mtoto wako atakuelewa kwa vizuri zaidi na nini, lakini tusirify kwenye Bible kwamba mtumishi unahubiri alafu then unanitoa unaniambia hapana, hii haijaongelewa vizuri kama ilivyoongelewa kwenye Kiingereza. Hilo ndio mahali ambapo tunakuwa tunashindwa kuelewana hapo. Kwa hiyo niweke tu kwamba dada Winnie, watoto wako wamezaliwa Marekani, hao ni wa Marekani na Waswahili na Kiswahili watajifunza taratibu. Watoto wengine mbona wako wamejifunza Kiswahili, wamejifunza Kiingereza. Na kitu kingine niwatie tu moyo kwamba kumfundisha mtoto Kiswahili si kazi sana, inategemea na mtoto na mazingira. Kumbuka huyo amezaliwa hapa Marekani, hawezi. Lakini ukimtoa hapo ukimpeleka Tanzania, mtoto wangu mdogo akikaa pale ndani ya month atapiki Kiswahili kwa dakika moja kuliko mimi babake nikimpeleka hata akakaa mwaka, itamchukua muda sana. So tukubaliane kwamba sisi tunaoelewa, tunaosikiliza neno hili kwa Kiswahili, tuliongelee kwa Kiswahili. Hilo ndio tulikuwa tunaliomba na tulikuwa tunaona kwamba lingefaa zaidi ili turufai kwenye Kiingereza. Mungu awabariki sana.
Amen. Sana sana dada Georgina katika hilo. Nikukaribisha za mchungaji Kapipi, ulikuwa na blink hapo na kuona dada Helena kuwa standby. Karibu. Alama ya nyota nambari 6. Okay, wakati anajaribisha kujiweka sawa. Na kuwa na Helena una blink hapo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Mimi nisema nimesikiliza, nilikuwa kidogo, lakini katika hili la nyuma nilikuja kusikiliza nikakaa nikatafakari. Kweli kama watumishi walivyosema, kwanza Biblia ilitufundisha katika maandiko matakatifu, wana wa Israeli waliambiwa tutatoa miji mikubwa, tutakapoenda huko, mtakapofika huko, yani msiige kitu chochote. Hilo tumekataza. Lugha ya Kiingereza iko tofauti na hii Bible, kwa sababu Bible imeandikwa, Biblia imeandikwa na aina lugha zote. Kila mtu anapoongea, anaposoma neno la Mungu na lugha yake. Hata ukiangalia imeandikwa kila aina ya, yani lugha zote. Kwa hiyo kama sisi tumeandikiwa Kiswahili na wengine hapa hatujui Kiingereza, unaponiambia mimi kama mtumishi alivyosema, hii inaeleza zaidi. Kuna maana huyo roho huyo uko tofauti na huyu wa Kiswahili. Hilo swali la kwanza. Alafu maandiko yenyewe Biblia inasema mtakapoenda kwenye hizo nchi msiige kitu chochote, walikataza. Sasa kwa nini sisi tuje tuyachukue haya ambako sasa hivi tunatumia sijui teknolojia sijui kitu gani, tunachukua haya tunaanza kusema hiki kinafanya, hiki kinafanya zaidi. Kwa hiyo ina maana hapo roho amegawanyika. Sasa ndio hilo watumishi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Asante sana katika hilo. Naam, nafikiri tumepata nafasi nzuri ya kulipiga hili, na muuliza swali atapata nafasi ya kupata baadhi ya majibu katika recording, kwa sababu alitoa udhuru kidogo, muda uko umefika kwa yeye kuingia katika majukumu mengine. Nitakaribisha swali jipya la mwisho kwa siku ya leo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2. Karibu. Swali jipya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri dada Ana.
Ndiyo, mimi ni Ana wa Virginia. Asante sana, nashukuru mtumishi wa Mungu kwa kazi yako njema.
Amen.
Asante pia kwa wote na wale waliouliza maswali. Imetusaidia sana kuelewa hiyo area. Kwa hiyo asanteni sana kwa waliouliza maswali na waliochangia, na kama ulivyosema, tutasikiliza recording ili tuweze kuelewa vizuri zaidi kwa kadri Mungu atakavyomwezesha kila mmoja wetu. Mimi nilikuwa naomba unikumbushe, hiki kipindi huwa ni maswali tu kwa ajili ya yani Bible study au hata maswali tu mengine tofauti ambayo yani hayatoki kwenye Bible kabisa?
Kipindi ni Bible Study na maswali ni ya Kikristo ambayo tunaweza tukapata majibu yake ama maelekezo yake kutoka Biblia.
Okay, vizuri sana. Kwa hiyo basi labda hili mnaweza tu mkaliangalia pembeni mkalifanyia kazi, labda lisiwe la mjadala sana, kwa sababu ni tofauti kidogo, lakini nilikuwa na kitu ambacho kinanisumbua sana, na hasa ni kwa ajili ya vijana wetu kule nyumbani. Najua kama kanisa la Umoja Prayer tunafanya mambo mengi chini ya uongozi wa mchungaji wetu mpendwa Baba Maono na viongozi wote walioko chini yake kwenye masuala ya outreach na wachungaji wote wanaoshiriki waliopo hapa na wanaotoka kule Tanzania. Lakini pia labda mnalifikiria tayari, mtanisamehe kama labda narudia kitu ambacho tayari mnakifanyia kazi behind the scene. Lakini jamani, kwa taarifa ambazo tunazipata, watoto wetu wengi wanaharibiwa sana sana na haya mambo ya ushoga kule nyumbani, primary school, secondary school, hasa watoto wa kiume, wazazi wanalia kweli. Mpaka nikaja nikajiuliza nikasema, tuna wachungaji ambao mara nyingi wakifanya mikutano wanapata yani mikusanyiko ya watu wengi sana, watu wazima, watoto wa baba, wakina mama. Sasa labda kwa vile siwafuatilii, sijui kama hili swala la mambo ya kulawitiwa watoto wanalizungumza, sijui kama kuna NGO zinaelimisha watoto na watu, sielewi. Lakini kama tunaweza kusimama kufight kwa ajili ya abortion, kufight kwa ajili ya mambo ya silaha, kufight kwa ajili ya mambo ya ushoga, tunaweza pia kutafuta jinsi ya kutumia network tulizokuwa nazo kule nyumbani, tuone ni jinsi gani na sisi tunaweza kusaidia kuokoa watoto wetu, kwa sababu yani bora hata watu wazima wanajua kibaya na kizuri. Hawa ni wadogo, primary school, watoto wanaharibiwa sana. Sasa ndio hicho tu nilitaka niliweke hapo, labda mtalifanyia kazi kwenye mikutano yenu, mtakuja kutuambia siku nyingine. Asanteni sana, mbarikiwe.
Amen, amen. Sana sana dada yangu Ana Jacob, mama yangu kutoka pale Virginia. Na ndio hilo swala tutaliweka kapuni, ataweka katika parking lot. Nafikiri inaweza kupatiwa somo zuri kabisa la kujaribisha kuliweka sawa. Asante sana. Naam, baada tuna dakika kama 7 hivi, nafikiri tunaweza tukapata nafasi ya kupata swali lingine. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo, dakika 2. Tuendelee. Nitatoa sekunde nyingine kama 10. Inawezekana kuna mtu anajiuliza kama swali itaweza kutosha muda. Tujaribu. Hebu tujaribu tuone. Alama nyota nambari 6 ni hatua yako ya kwanza, utoke katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo ni hatua ya pili, then uliza swali lako. Okay, basi nafikiri kwa ukimya huo nitakuwa niko sawa kuahirisha kipindi kwa siku ya leo. Kwanza ni washukuru wale wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa. Specific na washukuru sana ambao walipata nafasi kuuliza maswali yale matatu kwa siku ya leo.
dada Pudensiana kutoka pale Kansas, mtumishi wa Mungu mchungaji Ruela katika swali la nyongeza, dada Winnie kutoka pale Massachusetts katika swali lake, na wale ambao walipata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo, mchungaji John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam Tanzania, Umoja Church First Lady Mama Esther Nasua kutoka pale Dallas Texas, dada Mese katika kujibu na kuchangia kutoka pale Connecticut, dada Sofia wa Florida, Brother Allen Mfuru kutoka pale Houston Texas, dada Georgina Maryland, vile vile mamangu wa Matioma kutoka pale Dallas Texas, na nafikiri mtu wa mwisho kumsikia katika kuchangia ama kujibu alikuwa dada Helena kutoka pale Massachusetts. Na kukaribisha sasa kama una nafasi ya kuchangia, mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua, kutoa na saa zako na kutoisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry, nishukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima, lakini kwa ajili ya maswali mengi ambayo yameulizwa, na niseme kwa mimi binafsi maswali mengi ambayo yameulizwa ni kama niliyapatia majibu siku za nyuma, kwa maana ya kwamba Mungu alitupa maono kuwa na chuo cha Biblia kinachofundisha kwa Kiswahili kwa mwaka wa kwanza, na labda niseme halikuwa jambo rahisi kwamba walimu ambao wana PhD wafundishe somo hili au wafundishe mwaka wa kwanza kwa Kiswahili. Haikuwa jambo rahisi kama baadhi ya wenzetu walivyosema hapo kwamba vitu vingi wamejifunza kwa Kiingereza. Kwa hiyo unakuta sasa unajaribu kumpeleka kwenye lugha ya Kiswahili, lugha ambayo ni ya kwetu, ambayo mtu ataelewa na ataona inajitosheleza kabisa kumpeleka mtu mbinguni. Ni ukweli kwamba kuna baadhi ya Biblia zimetafsiriwa kwa interest za watu, haswa magrupu fulani fulani ambayo yanataka kutoa maana ya Biblia. Hizi Biblia zetu za Kiswahili nakuta kuna watu wanapindisha pindisha maneno, lakini hao ndio wale ambao tunasema ni maagent ambao wanajaribu kubleach ile maana ya maandiko. Ndio maana utakuta makanisa mengi yana Biblia ambazo wanakubaliana nazo, wanasema hii ndio Biblia tunatumia. Inawezekana ikawa ni Biblia ya Kiingereza, lakini sio kila kanisa linatumia Biblia kwa sababu wanajua kuna mapungufu. Na tunapoendelea kujifunza maneno ya Mungu hasa katika mfumo wa chuo, tunaweza tukafika mahali tukaona Biblia ambazo zilichapishwa na zikapunguza maana fulani kwa malengo fulani. Hizo zipo. Sasa ni muhimu sana kujua kuna watu, kuna organization ambazo zina tafsiri Biblia kwa maana yao, na wakisha tafsiri zile Biblia wanaweza wakazigawa bure kwa sababu wanataka ndio ziende kwa watu wengi. Lakini ukija kwenye chuo chetu katika muhula wetu wa pili, wa kwanza, mwezi wa pili baada ya kipindi cha kwanza tutakuwa kujiandaa na mbinu za kujifunza za kusoma. Lakini somo la pili ambalo ni muhimu sana watakalojifunza wanafunzi ni kuchunguza maandiko matakatifu na maadili yake. Hii ni sehemu muhimu sana ambayo itamsaidia mtu kuyachunguza maandiko kwa lugha yake ya Kiswahili na maana yake. Kila kitu kimeandikwa kwa kulenga watu fulani, lakini ile maana yetu ya Kiswahili unakuta ni kama ilikuwa imewekwa pembeni. Kwa hiyo tukija kwenye chuo chetu hichi, baadhi ya majibu mengi sana ya maswali ambayo yameulizwa, mtaona yatapata majibu yake hapo. Lakini ukweli wa neno halisi kwenye Biblia ambaye anaujua peke yake ni Mungu, na ndio maana alisema nitamtuma Roho Mtakatifu awasaidie. Kwa nini nasema ni Mungu? Kwa sababu wote walioandika, hata walioandika Kiebrania na Kigiriki, walisikia kutoka somewhere, kutoka kwa Mungu.
Na ile Mungu alipozungumza haina maana kwamba wale waliweza kupata kila kitu exactly kama vile Mungu anavyotaka. Kwa hiyo hakuna Biblia ambayo unaweza ukasema hii iko perfect perfect perfect. Mfano mmoja utakuta kwenye habari ya Musa. Alizungumzia Musa kwamba watu wanatakiwa kutoa talaka, lakini alipokuja Yesu aliwaambia tangu mwanzo haikuwa hivyo. Wakamshika Yesu akamwambia, mbona Musa alituruhusu tufanye hivyo? Kwa sababu alikoti maneno ambayo Musa alisema, lakini sasa Yesu anazungumza kutoka mbinguni, anasema tangia mwanzo haikuwa hivyo, ilikuwa tofauti, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Musa aliwaruhusu, lakini haiko hivyo. Kwa hiyo unaona ukienda hiyo eneo la hapo, utaona pia Musa naye alitafsiri Biblia au aliweka baadhi ya vitu kutokana na mazingira ambayo yalikuwa yanakabili. Kwa kuna nyingi sana tutakuja kujua vizuri tunapo mwaka wa kwanza. Ndio maana nataka nimtie moyo kila mmoja aweze kuingia kwenye chuo, kwa sababu mwaka wa kwanza utakusaidia wewe kwa competent kwa Biblia kwa Kiswahili. Na Biblia ya Kiswahili kama Brother Alan ina maneno mengi ambayo ukienda kwa Kiingereza utakuta wamechemsha, lakini kwenye Kiswahili unakuta wamepatia kabisa. Isipokuwa unaweza ukakuta mistake ndogo ndogo kama koma imewekwa pale ambapo labda sio penyewe, na hizo ni error za kawaida ambazo hazina kabisa ya ujumbe. Kwa hiyo niwatie nguvu ya kwamba Biblia ya Kiswahili imejitosheleza kabisa kwa ajili ya kila mtu kufika mbinguni. Kama ni era ya koma, question mark, hizo ni ndogo ndogo za kawaida, lakini imejitosheleza kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Basi niende kutoa baraka za mwisho kwa siku ya leo. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.